Young Africans wanafanikiwa kutinga fainali ya CAF Confederation Cup na inakuwa ni rekodi ambayo inakwenda kuandikwa kwenye vitabu vya historia zao. Kazi kubwa imefanyika kuanzia hatua ya mtoano, makundi, knockout zote, na sasa ni hadithi mpya, hadithi kubwa ya fainali ya CAF kwa timu kubwa kama Young Africans kutoka Tanzania. Hongera sana kwa benchi zima la ufundi, benchi zima la ufundi la Young Africans. Pia ubora mkubwa ambao wachezaji wameuonyesha, lakini pia eneo la kuzuia la Young Africans pia wameondoka na takwimu nzuri kabisa za kuzuia mpaka kufika hapo fainali. Lakini utasifia utulivu mkubwa katika eneo la kiungo. Bila shaka kupongeza juhudi, maarifa na maamuzi makubwa ya washambuliaji wao wakiongozwa na Fiston Kalala Mayele ni mfano mkubwa sana kwa kuigwa sana kwa mwamba huyo hapa kutoka pale DRC Congo. Young Africans kuelekea katika hatua ya fainali, michezo miwili itapigwa home na away, lakini kikubwa zaidi Young Africans wanapaswa sana kuboresha umakini mno eneo lao la kuzuia, lakini wanapaswa kuongeza umakini na ukatili kwenye kutumia vyema nafasi zao. Mechi mbili dhidi ya Marumo Gallants ikawe funzo kwao. Kuna makosa kadhaa wangeweza kuadhibiwa, lakini pia kuna nafasi kadhaa labda aggregate yao ingeweza kuwa kubwa zaidi. Hii ni Startup TV, mwanamichezo popote pale ulipo, usahau kusubscribe ili kupata yale yote mazuri kutoka kwetu hapa. Hivyo Young Africans watasubiri baadaye mshindi kati ya US Monastir ya pale Algeria ama ASEC Mimosas ili kujua ni yupi watacheza naye katika hatua ya fainali.